Sawa, ni kwamba Joez Media leo ni tariki 26 mwezi wa 4, ni kwamba tumefungua kitu kama hichi. Hii ni familia na tunatakiwa tufanye kile ambacho tumeambiwa. Ni kwamba Suma Kimwanya nipo hapa kwenye mic. Kuna mtu ambaye namhitaji stejini kwa sababu ya maendeleo ya hapa kwetu Kempo. Tumeona vingi sana ambavyo vimefanyika, lakini naweza nikahitaji mtu mmoja haje stejini tupige naye story. Brother Diki, nakuhitaji please, njoo kidogo tupige story kwa baadhi ya maendeleo ambayo unayafanya hapa nyumbani kwetu. Brother Diki, nakuhitaji kidogo, na siwezi nikawaangusha sana kama vile
Leo kali kweli.
napendeza, lakini naweza nikauliza kaswali kadogo kama hicho kiatu ambacho umevalia kimenunua shilingi ngapi?
Hela ndogo sana.
Ni kwamba kuna maendeleo ambayo umetuletea hapa nyumbani kwetu, si kweli?
Yeah, of course.
Haya maendeleo, kama mimi ambaye sijui jina, unaweza ukatuambia inaitwa nini hii kitu ambayo ipo mbele yetu hapa tunaiona?
Home swimming pool. Home swimming pool.
Inaitwa home swimming pool. Asante. Ni kwamba haya ni maendeleo, na ninaweza nikasema yoyote ambaye anamkubali kwa haya maendeleo azidi kupiga makofi mengi sana. Okay, asante. Ni kwamba sawa, tumeona umeleta haya maendeleo na hapa kuna kitu ambacho tumekiona lakini hatujakiongea kivile. Nataka tukizungumze siku ya leo ya uzinduzi wa Joez Media. Ni kwamba siku ambayo ulifanya kuzindua swimming pool, na ndio siku ambayo msanii kutoka hapa kambini aliwahi kuachia vitu kaza ile namna fulani unashusha sauti, ila naweza nikaomba toa sauti ili tukusikie vyema, kwa sababu kila mtu kule anataka asikie kile ambacho wewe unachokiongea. Yeah.
Umesemaje? Hamna connection yoyote, hamna maongezi yoyote isipokuwa tu kila msanii anafanya kile ambacho kinamfaa yeye kama yeye kwa muda wake. Yaani mimi nifanya jambo langu kwa muda wangu na yeye pia alifanya jambo lake kwa muda wake. Kwa hiyo kila mtu afanye jambo lake kwa muda wake kulingana na uwezo wake, pesa, uwezo, muda, nini hivyo. Yaani Mungu akibless unafanya jambo lako kwa muda wako kama msanii. Yes.
Sawa, ni kwamba unasema kila mtu anafanya kwa muda, lakini wewe tunajua kwamba ushawahi kufanya kitu au ushawahi kufanya kazi na H Baba, si ndio?
Yes.
Sawa. Au kuna namna fulani ambao alikutumia test au audio WhatsApp, H Baba anasema na dogo fulani huku kutoka nyumbani kwenu wanakuja kufanya kazi na mimi.
Kipindi H Baba alikuwa yupo so hot sana yani. Ndio kipindi ambacho H Baba ni mtarget kwamba nifanye naye kazi. Sasa wewe unakuja kufanya H Baba ameenda kuvua samaki Mwanza, amechoka kufanya sijui uchao kule Wasafi kule, amefukuzwa Wasafi. Kaenda kufanya uchao nani kule Mwanza kule, ameenda kufanya uvuvi. Anavua samaki Sangala kule.
Kwa hiyo nataka useme kwamba kipindi kile alikuwa bado hajachoka na muziki, lakini hivi ndo ameshachoka, ameshaenda kuvua, ndo anaenda kufanya kazi. Yaani nataka utuambie kitu hapa, utuoneshe kitu, kwa sababu tukiangalia gisi ulivyo posti na ulivyozindua na jamaa alivyotuma yale mambo yake yale, nataka utuweke wazi imekuwaje mpaka mje kufanya kitu kwa tariki ambazo zinalingana.
Sidhani kama tariki zinalingana, lakini kama zinalingana mara mimi nimefanya jambo langu kwa muda wangu. Hakuna mtu wa kunizuia mzee wangu. Sijui unaelewa. Hamna mtu wa kunizuia. Yaani mimi nafanya kitu kwa muda wangu. Labda serikali ya Tanzania ndio inizuie mimi kufanya jambo langu. Lakini hamna msanii yote wa kunizuia mimi kufanya jambo langu. Sijui unaelewa. Mimi ni legend, okay, of course nimehusika katika kufungua muziki wa nyumbani. Sijui unaelewa. Nimehusika. Sawa. Mimi Sony Wizi, kuna P-Boy, kuna Polite, kuna wengine huko wamehusika katika kufungua njia, katika kusafisha pori la muziki wa